Mtoto Teresia Cheruiyot amekuwa na makao mapya kwani ni wiki mbili sasa ndani ya hospitali hii ya Nakuru Maternity and Nursing Home akiuguza ugonjwa wa figo, ugonjwa ujulikanao kama Wilms. Na umri wake mchanga analazimika kupitia mengi mikononi mwa wahudumu wa afya kila anapopata matibabu. Akiwa na umri wa miaka 4, Triza haelewi yanayomsibu, bali kwake ni uchungu tu. Kwa Triza alianza tu kuumwa na tumbo. Ilichukua muda kabla ya familia ya Triza igundue kwamba mtoto wao alikuwa na ugonjwa wa figo.
Tunampeleka hospitali, tulimpeleka PCA Njoro, tukarudi tu kupata ugonjwa, tukarudi tukaenda medical. Kufika medical akapigwa picha na tu kuelezewa ugonjwa.
Na kadri siku zinavyosonga ndivyo gharama ya kumtibu Triza inavyopanda, wakijua fika familia imefika mwisho, licha ya kwamba wanataka mwanao apate nafuu.
Kwa kweli tungeomba msaada juu mtoto ako bado ako hospitali na bado anaendelea na matibabu.
Kisa cha Triza ni kimoja tu, lakini ni wengi wanaumia na ugonjwa huu wa figo. Kati ya watu 10, mmoja huwa ameugua ugonjwa huu.
A certain condition known as lupus affects women more commonly than men. In every 10 persons who have got lupus, 9 will be women and 1 will be a man. The problem with lupus is 50% or half of people who have got lupus, the disease now, will often have symptoms suggesting or symptoms related to kidney disease.
Huku ikiwa ni siku ya kuadhimisha ugonjwa wa figo ulimwenguni, madaktari wanakiri kwamba kila siku humu nchini wagonjwa 10,000 husafishwa damu.
It's socially painful, financially painful, and all that. So it's not one of the things that people would really say it's the only treatment or it's the best treatment.
Ili kuweza kuondoa msongamano uliopo katika hospitali humu nchini, haswa jijini Nairobi, mashine zingine 7 zimenunuliwa ili ziweze kutumikia wagonjwa wa figo. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.